Ikiwa leo ni Novemba 19 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza masomo haya Kesha la Asubuhi. Tunaomba ufanye hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Yeye Aliyetumwa na Mungu. Limejengeka katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 na ile aya ya 17. Neno la Mungu linasema, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa. Kristo mfanyabiashara wa mbinguni anayetafuta lulu ya thamani kubwa, aliona ndani ya wanadamu lulu yenye thamani kubwa. Ndani ya mwanadamu aliyechafuliwa na kuharibiwa na dhambi, aliona mwanadamu ambaye anaweza kuokolewa. Mioyo imekuwa kiwanja cha vita ya pambano kuu dhidi ya Shetani, na wale wanaookolewa kwa nguvu ya upendo wana thamani kubwa kwa mkombozi kuliko wale ambao hawajawahi kuanguka. Mungu aliwaangalia wanadamu sio kama watu wabaya na wasio na thamani, aliwaangalia kupitia kwa Kristo. Aliwaona katika sura ya jinsi watakavyokuwa kwa njia ya upendo unaokomboa. Alikusanya utajiri wote wa malimwengu yote na kuweka chini ili anunue lulu yenye thamani. Na Yesu baada ya kuipata anaiweka katika kilemba chake mwenyewe. Watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu. Malaki sura ile ya 3 na ile aya 17. Lakini Kristo kama lulu ya thamani na fursa yetu ya kuimiliki hazina hii ya mbinguni ni mada ambayo tunatakiwa kuitafakari kwa makini sana kuliko mada zingine zote. Ni Roho Mtakatifu ambaye hufunulia mwanadamu thamani ya lulu hii nzuri. Wakati wa nguvu ya Roho Mtakatifu ni wakati ambao maana maalum ya zawadi hii ya mbinguni inatafutwa na inapatikana. Katika siku za Kristo wengi waliisikia Injili, lakini akili zao zilikuwa zimetiwa giza kwa mafundisho ya uongo na hawakuweza kutambua ndani ya mwalimu mnyenyekevu wa Galilaya yeye aliyetumwa na Mungu. Lakini baada ya kupaa kwa Kristo, kutawazwa kwake katika ufalme wake wa maombezi kuliashiriwa na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alimwagwa. Mashahidi wa Kristo walitangaza nguvu ya Mwokozi aliyefufuka. Nuru ya mbinguni ilipenya akili zilizotiwa giza za wale waliokuwa wamedanganywa na maadui wa Kristo. Walimwona sasa akiwa ameinuliwa na kuwa mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo ya Mitume sura ya 5 ile aya 31. Walimwona akiwa amezungukwa na utukufu wa mbinguni, akiwa na hazina zisizo na kikomo katika mikono yake, ili kuwagawia wote ambao wangegeuka na kuacha uasi wao. Mitume walipoutangaza utukufu wa yeye aliye mwana pekee wa Baba, roho 3,000 ziliongolewa. Walifanywa waweze kujiona kama walivyo, wenye dhambi na wachafu, na Kristo kama rafiki na mkombozi. Kristo aliinuliwa juu. Kristo alitukuzwa kwa njia ya Roho Mtakatifu akiwakalia wanaume na wanawake. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza swali hili: je, Roho Mtakatifu amenifunulia jinsi Yesu alivyo wa thamani kwangu? Ni kitu gani katika maisha yangu ya kiroho huonesha kuwa Yesu ni wa thamani kwangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.